A sister. Eh, nitanunua. Eh, daddy.
Eh?
Wamesema ninunue deal.
Wamesema ununue? Ah. Waambie watume sasa.
Tumeni basi. Eh. Eh, ni 310 pia. I'm a sister.
Ambie wa support my business.
Same support, support.
Umaskini ndio inasababisha mtu afanye vitu
Eh, it's poverty. Poverty ndio inafanyanga watu wafanye vitu zingine.
La juu. Wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu.
Amen. Wakamshusha. Twende the next verse. I love the work of God.
Naye alipoiona imani yao,
Naye alipoona imani yao, alimwambia.
alimwambia, "E rafiki,
Marion haja change 100% na kanisa ni hospitali. A church is a hospital where kila mtu anakuja anatibiwa. Ugonjwa itokai ndani ya mwili mara moja. Hawezi expect Marion sasa akuwe msichana tu. So ukimwona TikTok saa zingine amemisbehave hivyo kidogo, jua ya kwamba yeye ni mgonjwa ambaye amekuja kanisani anatengenezwa pole pole mpaka wakati atakuwa sawa. Akiwa sawa nitawaambia, lakini huwezi expect mlevi ambaye alikuwa anakunywa pombe aache pombe leo leo leo. Hata akiacha atakufa.
Unajua nikiongea sana watu wengi wanadhaningi ni kama nachukia Kanyari, but simchukii. Simchukii, ni tabia zingine huwa zinasinya sana. Kwa hii siku zimepita kumekuwa na drama kwa online because Kanyari alikuwa amekosana na Marion Naipei over some issues known to them, and wakazileta kwa mitandao, wakaanikana, wakaanza kuitana paka wa msitu and all that. Eh? Paka wa msitu. Wakaanza kutusiana na hawakusema wanatusiana kwa nini. And these people walikuwa live that night on TikTok wakiwa walevi. Walikuwa live. Marion alikuwa anaonekana amelewa kabisa. Walikuwa wanaongea vitu zingine hazi make sense. And you people mni make nielewe. How comes that wanawake wote wana manage kuita tu Kanyari daddy, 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 daddy? It's okay, ni pastor wenu, but does it mean mnamuita daddy, you allow this man kuwashikashika venye anataka, ama tu mmezungukwa, mmekulwa na huyu mwanaume nyinyi wote na mko tu hapo kama makondoo, mnakaa hapo tu for sijui fame, sijui whatever. Nini kinaendeleanga? Eh? Nilikuja hapa nikaongelea story ya Kanyari na Marion Naipei. Watu wakaniingililia au sijui nini. Kanyari mwenyewe ndio huyu ametokea kwa mtandao akasema, oh, you know Marion Naipei hayuko sawa, hajakuwa mkamilifu, sijui nini. Na the same same Kanyari is the same person who allowed elder people in the church to bend, kneel down to Marion Naipei akiwapatia mia mia ama ni 50-50 pale kwa kanisa. Wenye mliona hiyo video, it's painful. Marion alikuwa amepewa pesa apeane 50-50 ama sijui ni mia mia pale kwa kanisa, and you can see elder people. And nikisema elder, I mean mashosho zetu, our grandmothers. You can see them bowing down to Marion. Now when wakati unaenda ama hata wakati Marion alipewa ruhusa hahubiri kwa kanisa ya Kanyari, what kind of anointing watu walikuwa wana receive kutokana na zile preachings zake? Anointing gani watu walikuwa wanapokea kutokana na zile preachings za huyu mwanamke? Si Kanyari alijua kwamba huyu mtu hajakuwa poa. Alikuwa anarushia watu the spirit of what? Spirit of immorality, nothing else. Nothing else. Na sababu unaona kwamba church service inaisha na wanaenda wanaanza kujiweka mahai, wanajiweka hai, wanaingia kwa life, wanaongea vitu hazi make sense. Wanakosana hadi inafika mahali Marion anaanika Kanyari akisema Kanyari alinipatia 50,000 and after church service akazichukua. Zilikuwa all for show off. She was never allowed to go with the money and I was shocked. Hivi ndo mnafanya huku nje? Marion alipewa pesa kwa kanisa na zikachukuliwa. Na sijui kulienda kukaombanwa, kukanyimanwa, sijui kukafika paka wa msituni ama ni nini. Sijui ni nini. You guys, tukienda kwa makanisa tukuange careful. Sometimes unaenda enda kwa kanisa uko na pepo moja, Uende ujichotee mapepo zingine kama 100, spirit of immorality, spirit of kudestroy boma za watu, spirit of like unapokea, unachukua tu spirit of bad energies kila kona. Unaenda kwa kanisa yani ni, lakini ni place yenye huwezi hata feel like umebarikiwa hata kidogo. This made me wonder na nikajiambia kwamba ni ukweli that wasichana wengi waenda kwa kanisa ya Kanyari, wanaenda pale kuteka. Somehow church ya Kanyari imeanza kutumika kama sijui OnlyFans ama ni Telegram. Some girls ama women ama ladies wanatumia hii kanisa kama dating hookup. Hookup, yeah, acha niseme hookup. Not a dating point ama hookup. Because the moment unaenda pale ukiona Kanyari ameanza kuongea na mtu mwingine unakasirika, unaacha kuenda church. What does that mean? It means that ulikuwa umeenda pale hookup na ikafail. Ama ika go successful but the services zilikuwa very low, huwezi rudia. Bwana watu wa Mungu, tukue careful. Tukue careful. Nyinyi mkiwa pale mkiona Marion anahubiri kwa kanisa, mnaona Marion ni yeye peke yake anahubiri. But tule tu spirit tu yenye amerushia watu hapo through whatever she's saying, akishika hiyo microphone mbele ya kanisa, tule tu spirit amerushia watu ni twingi sana. Huyo ni distributor, anatumika na shetani kudistribute spirits. Enda haribu boma, enda fanya hivi, enda fanya. Huyo sasa. Huyo sasa. Hadi Geoffrey Mosiria akasema huyo nilinawa mikono. Because anajua. Bwana, tuache kudanganyana bwana. Tuache kujifunika ngozi ya kondoo na kumbe ndani sisi sijui ni mbwa mwitu ama nini. Unajua we Kenyans ni kama wenye tulikuwa tumejudge James Opande, we all that man apology, we do. Because no.